Na ni vizuri wananchi wa mkoa wa Dodoma wakafahamu hali ya mkoa wao kwamba kwenye ugonjwa huu wa corona 2019 hali ikoje. Kiujumla bado sisi kama mkoa tunao wagonjwa. Kama mkoa wagonjwa wapo na wanaendelea kupata matibabu kwenye hospitali zetu, hospitali yetu ya mkoa, hospitali ya Benjamin Mkapa, lakini na kwenye maeneo ambayo huduma za afya zinatolewa kwenye hospitali za umma na hospitali binafsi. Msisitizo wangu mimi kama kiongozi wa mkoa ni kuwaomba wananchi wasibahatishe akaona dalili akajihisi kwamba pengine kikohozi hiki au baridi hii inahusika na COVID bila kwenda kupima. Kwa hiyo kwenye upimaji inatusaidia zaidi sisi serikali kuweza kujua kwamba hali za vituo vyetu vya afya zikoje, na ofisi ya mganga mkuu mkoa wa Dodoma imekuwa wakati wote kwenye ufuatiliaji kujua hali ya vituo vyetu, hali ya maeneo yetu ya kutoa huduma za afya ikoje, na kama tuna maeneo ambayo tumekuwa na changamoto. Sasa mpaka sasa bado wagonjwa wetu kwenye hospitali zetu za mkoa, hospitali zetu na maeneo ya utoaji wa huduma bado tunajitosheleza. Kwa hiyo cha kwanza ambacho ningehitaji kuwaondoa wananchi wa wasiwasi ni kwamba hatuna overcrowd. Hapana. Sisi bado vituo vyetu vinajitosheleza, bado maeneo yetu yanajitosheleza. Mtakuwa mmetembea, mmeona kwamba Dodoma ni miongoni mwa ile mikoa 7 Tanzania ambayo walipata ule mradi mkubwa kabisa wa kufunga mitungi ya oxygen. Kwa hiyo sisi si tu kwamba tuna mitungi ya oxygen, lakini pia tuna filter kwa ajili ya watoa huduma wengine wanaohitaji huduma ya oxygen kwenye vituo vya afya au kwenye hospitali mbalimbali, ama za umma ama za sekta binafsi. Msisitizo wetu kama serikali amezungumza kwamba wanaenda kuona wagonjwa wasizidi watatu. Sisi kama mkoa tunayapokea, lakini nyongeza yake ni kwamba unakuja kumuona mgonjwa, unakuja kuleta chakula kwa mgonjwa, huna barakoa, hatutakuruhusu kumuona mgonjwa. Kwa ili umuone mgonjwa kwenye eneo la kutoa huduma ndani ya mkoa wa Dodoma, kiwe kituo cha afya, iwe zahanati, iwe hospitali ya serikali, iwe hospitali ya binafsi, ili uruhusiwe kumuona mgonjwa, kupeleka chakula, tunakuomba uweze kuvaa barakoa. Ni kwa faida yako wewe kujikinga, lakini pia ni kwa faida ya mgonjwa unayeenda kumuona. Lakini la pili ni kuendelea kuweka msisitizo kwamba maeneo yetu ya biashara, stendi zetu, masoko yetu, minada yetu, ni lazima watoa huduma pale wavae barakoa. Lakini pia management ya maeneo husika ni lazima wazingatie uwepo wa maji tiririka. Nachowaomba bado wananchi, mwamko ule kwamba hapa kuna maji nawa, wasichukulie mzaha, wanawe. Lakini unapoenda kwenye maeneo yenye mikusanyiko ya aina hiyo stendi, unapoenda kwenye maeneo yenye mikusanyiko kama kwenye mnada, kwenye masoko ambako ni lazima wananchi waende wakapate huduma, niwaombe kila mmoja azingatie tahadhari za kiafya. Mwenye uwezo wa kuvaa barakoa avae, mwenye uwezo wa kuwa sanitizer mkononi awe mfukoni awe nayo. Atakayekuta sanitizer kwenye eneo la soko wana sanitize, naomba sanitize mikono yake. Atakayekuta maji ya kunawa kwenye eneo la soko, eneo la stendi, naomba sana anawe. Lakini pale ambapo ana uwezo wa kuwa na barakoa anapoenda kupata huduma eneo lolote, avae barakoa. Lakini maeneo ya kanisani na maeneo yote ya ibada, naendelea kuwaomba viongozi wetu wa kiroho kwenye makanisa, kwenye misikiti, waendelee kuwaelimisha waumini wetu, waumini wao umuhimu wa kuchukua tahadhari. Tunaamini maeneo ya ibada ni maeneo ambayo watu wanaenda kumwabudu Mungu. Tutatarajia matarajio yetu ni kwamba tahadhari za kiafya zizingatiwe kwenye ukaaji, ndani ya nyumba za ibada, lakini uwepo wa maji tiririka kwenye maeneo ya nyumba za ibada, na pale ambapo inalazimu waumini kuvaa barakoa itakuwa ni jambo jema zaidi na itakuwa imesaidia zaidi, kwa maana sisi tunaamini sana uwepo wa shughuli za kiibada, lakini vizuri pia wakazingatia tahadhari za kiafya kwa mtoa huduma ambaye ni wachungaji na mashehe wetu, lakini pia kwa wanaoenda kwenye nyumba za ibada kuyazingatia yale yote ambayo ni tahadhari kwenye jambo hili kubwa ambao ni ugonjwa huu tulionao sasa wa upepo. Lakini eneo lingine ambalo ningehitaji kuzungumzia ni mikusanyiko. Ile mikusanyiko ambayo sio ya lazima, niwaombe wananchi wajiepushe nayo. Hali ya namna ambavyo ugonjwa huu unaendelea katika nchi yetu, katika maeneo mbalimbali. Dunia leo iko kwenye kiganja, tuko kwenye social media, tuko kwenye WhatsApp, tuko kwenye Twitter, tuko kwenye Facebook, tuko kwenye radio, tuko kwenye TV, tuko kwenye Instagram. Kila mmoja anaona namna ambavyo katika familia zetu za mbali na za karibu, namna gani magnitude ya kuuguza, namna gani magnitude ya kupoteza. Kwa hiyo waombe kila mmoja achukue tahadhari. Unajilinda mwenyewe, lakini pia unailinda familia yako, unawalinda ulio karibu nao kwa kuchukua tahadhari na kuzingatia kwamba tahadhari zote za kiafya kwenye mambo makuu matatu, sanitizer, maji tiririka na barakoa, vinazingatiwa. Kwa hiyo niombe wanahabari muweze kusaidia kuwaelimisha Watanzania kwenye mkoa wetu wa Dodoma kuweza kuyazingatia hayo. Na la mwisho kabisa ni kwenye usafiri kwamba tutaomba sana magari yote yanayobeba abiria kwenye mkoa waweze kuwa na level seat. Hii tunairudia, tusingehitaji tufikie mahala pa kuadhibiana kwa sababu ya jambo tu dogo hili. Na abiria mwenyewe kishaona kwamba watu wote wamekaa kwenye viti kwenye gari, subiri gari lingine. Tunayafanya haya yote kwa usalama wa wananchi wetu, usalama wa abiria wetu. Tunajua kuna vyombo mbalimbali vya usafiri, bodaboda. Itakuwa ni jambo zuri bodaboda mkoa wa Dodoma akimpakia abiria mmoja, ni kwa faida yake mwenyewe kama dereva na bodaboda, lakini kwa faida pia ya abiria mwenyewe. Tusingetamani tufike mahala pa kuadhibiana kwa nini umebeba mishikaki, lakini ningetamani kuona madereva wetu wa bodaboda wanakuwa na elimu pia huo uelewa kwamba mwisho wa siku tunafanya haya yote kwa ajili ya kujikinga, na tukimuomba Mungu kwamba jambo hili baada ya muda likipita tunarudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wananchi wa mkoa wa Dodoma waweze kuchukua tahadhari kubwa, lakini waviamini vituo na idara zetu za afya kwenye mkoa. Hospitali zipo zitumike kwa ajili ya kutoa taarifa, kwa ajili ya upimaji. Mtu asifanye hukumu ya mwili wake mwenyewe kwamba anaona kwa dalili hizi mimi tayari na COVID, akaanza kujifukiza na kufanya vitu vingine. Nenda kwenye kituo cha afya, pata vipimo vya afya yako, utaambiwa dalili hizi zinaweza ikawa ni jambo hili na hatua za kuchukua kwa ajili ya kulikabili ni jambo hili. Kwa hiyo nasema tu kwamba niwaombe wana Dodoma, tuna vituo vya afya kwenye maeneo yetu ya kata, tuna zahanati kwenye maeneo yetu ya vijiji, tuna hospitali za wilaya kwenye maeneo yetu ya wilaya, tunayo hospitali ya mkoa, tunayo hospitali ya Benjamin Mkapa, tunayo sekta binafsi ambayo inatoa huduma kwenye eneo hili la afya. Tuzitumie kwa usahihi sana, na kikubwa pia tuondoke kwenye hofu, tujiondoe kwenye hofu, hofu ya kudhani kwamba hospitali ya mkoa imefurika, hofu ya kudhani kwamba hospitali ya Benjamin Mkapa imefurika. Hapana, tuamini kwamba tuna fasiti zipo, na kama mtu akihitaji matibabu yatakayomlazimu kulaza kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa atalazwa na matibabu yatafanyika. Kwa mimi niwatoe hofu wana Dodoma kwamba hali yetu ni nzuri, na niwatie moyo madaktari, na sisi kama Watanzania tuendelee kuwatia moyo madaktari wetu na watoa huduma wote sekta ya afya, madaktari, wauguzi, wa teknolojia, wa famasia na watu wote kwenye sekta ya afya kwenye kipindi hiki ambacho wanatimiza jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba afya ya Mtanzania kwenye mkoa wa Dodoma inatunzwa na kulindwa, na sisi tujitahidi tuwalinde watoa huduma wetu kwa kutimiza yale masharti ambayo tunapaswa tuyachukulie kama tahadhari kinga tunapoenda kwenye maeneo ambayo ni ya utoaji wa huduma ya afya.
Hospitali yetu imewekewa mtambo ambao thamani yake inagharimu bilioni 1,200,000,000, ambao una uwezo wa kufua hewa ya oksijeni ambayo inaweza kutumika katika maeneo mbalimbali ya hospitali. Hewa ya oksijeni ni mahitaji ya msingi na ya muhimu katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa muda wote, kwa sababu kuna maeneo mbalimbali na wagonjwa wa matatizo mbalimbali ya kiafya toka miaka yote, siku zote wamekuwa wakihitaji na wanaohitaji wamekuwa tukiwapa. Lakini uzalishaji wa hiyo hewa ya oksijeni umetusaidia sana, kwa sababu kwa sasa tuna mpango ambao uko mbele yetu wa kusambaza Hewa oksijeni kwa kupitia kuna filter mbalimbali, mitambo kupitia nani cable, si niite labda cable niite nini au pipes ambazo zitaweza kuwepo katika hospitali yote, maeneo yote ya huduma ambayo tunaamini kwamba katika njia moja wakati mmoja mwingine mgonjwa atahitaji oksijeni, tunataka tuwepo kila wodi iweze kuwa na hiyo huduma. Na kwa kuanzia sasa tumepitisha sehemu mbalimbali ambazo tumeziona kama wodi, zile wodi mbili ambazo tumeingia, ambao mojawapo sasa ni wodi ya watoto na nyingine ni wodi ya watu wazima, pamoja pia na ICU pamoja na chumba na jengo la upasuaji. Haya maeneo sasa wagonjwa wa kule wanaweza kupata hewa moja kwa moja kutoka kwenye mtambo. Kwa hiyo ina maana ile swala la kutumia mitungi kwa sasa halipo, ile mitungi ya kuhamisha kutoka sehemu moja hadi nyingine. Na hiyo imetusaidia sana kwa sababu imetupunguzia pia gharama ya kuendesha hospitali, kwa sababu pia endapo ingetokea mahitaji makubwa ni rahisi, kwa sababu ile si ya kununua, ni inayotengenezwa moja kwa moja. Na kama mlivyoona, tumeona baadhi ya wodi zile, mmeona vitanda ambavyo kabisa vina hiyo supply ya hiyo hewa, na vitanda vingi ni vitupu, havina wagonjwa. Kwamba sisi ni mojawapo ya maandalizi kwamba katika kipindi hiki cha Uviko 19 kama endapo hitaji litaongezeka, basi tayari tuna maeneo hayo ambayo yanaweza kutoa huduma moja kwa moja. Mmeona kote tulikopita ni takriban ya labda asilimia, tunaweza kusema asilimia 20 ndio inaweza kawa vinatumika. Kwa hiyo kuna eneo tu kubwa ambalo linaweza likaweza kutoa huduma, na tuna mikakati ya hivi karibuni ya sasa vitanda vyote maeneo yote, hasa tukianza yale maeneo muhimu kama eneo la wagonjwa wa dharura na wodi za zingine zote, itakuwa na hiyo huduma. Kwa hiyo kimsingi tunaendelea na maboresho ili kwamba huduma zetu ziendelee kuwa bora, na kimsingi hatua tulifikia tunajivunia kwamba tulikotoka na tulipo kwa msaada wa serikali tunaona kwanza tunaenda vizuri, na kwamba tukifikia hiyo hatua tutakuwa pia katika hali nzuri zaidi, na hata kufikia hatua kuweza kufua kuzalisha hiyo sehemu inayozalishwa tuweze kutoa msaada kwa vituo vingine vinavyotuzunguka ndani ya mkoa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kutupa hiyo support na pia kwa uongozi wa hospitali ambao tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba huduma zinaendelea kuwa bora. Na mmepita maeneo mengine kama wagonjwa wa dharura pale, mmeona ni eneo zuri na limeboreshwa hivi karibuni, na mmekuta liko wazi na wagonjwa wachache, si liko haliko busy kiasi hicho. Kwa hiyo kimsingi ninaamini mmeona wazi kabisa hospitali yetu ya mkoa wa Dodoma iko katika hali ya utulivu na watumishi wanaendelea kutoa huduma na hakuna msongamano wote ambao unaweza kusema upo ambao tunaweza tukasema kwamba umetushinda kutoa huduma. Na hata hivyo hivyo katika maeneo yetu ya mkoa, hospitali zetu za wilaya zipo, vituo vya afya vipo, na tunahimiza wananchi waendelee kwenda kwenye hivyo vituo kupata huduma, na hospitali ya mkoa itumike pia, endelee kutumika kama ni sehemu ya rufaa. Ni vizuri kutembelea kituo chake cha karibu atibiwe, na wale watoa huduma wakiona kuna hitaji la kumleta hapa watamleta. Lakini kwa wale ambao wanaona wana hali ambayo wanahitaji kuja moja kwa moja hapa, tunawapokea pia, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kutoa huduma. Kwa hiyo kwa sasa naweza nikasema hivyo, na pia tuna uwezo kama swala la oxygen uzalishaji, ule mtambo wetu unaweza kuzalisha mitungi kati ya 250 300 kwa siku, kama ungeweza kutaka kuvuna ile oxygen. Lakini vile vile kwa vile ile supply ni continuous, maana kwa sasa wagonjwa wetu tunaweza tukawapa oxygen kwa kadri wanavyohitaji, kwa sababu mgonjwa kutokana na ukali wa ugonjwa wako wote, mwingine anahitaji kiasi kidogo na mwingine kikubwa. Kwa hiyo tumeona pale tuliweza kudemonstrate kuna kifaa maalum tukikiweka pale.
Na kama alivyokuwa anaelezea RMO, kwa kipindi ambacho kimepita tulikuwa na changamoto mkubwa ya upatikanaji wa hewa ya oksijeni ambayo sisi tunaitumia pia kama dawa. Lakini sasa hivi ukisikia nchi ina mpango wa kusambaza maji kila kijiji, kupeleka maji ya bomba. Sasa sisi ni kupeleka hewa ya oksijeni karibia kila wodi, kila kitanda cha mgonjwa kiwe na oksijeni. Lengo letu ni kubwa ambazo tunafikia kwa sasa hivi kama hospitali tuna uwezo wa kuwahudumia wagonjwa 200 kwa pamoja wakiwepo hospitali ambao wanahitaji oksijeni. Na tunashukuru huwa haijawahi kutokea sana, mara nyingi wagonjwa wanakomea wenye uhitaji wa oksijeni kabisa ambao tunapata maximum ni wagonjwa 29 kwa pamoja kwa wanahitaji oksijeni. Lakini kama hospitali kwa sasa hivi ina capacity ya kuhudumia wagonjwa 200 kwa pamoja. Kwa hiyo tunashukuru tu Mwenyezi Mungu kwa tunazidi kusonga mbele siku hadi siku, na kama alivyosema RMO, kama kuna changamoto yoyote sisi tunakaribisha sana kwa ajili ya kutoa ufafanuzi, na sisi tunawakaribisha sana kwa ajili ya Kushirikiana kwa pamoja. Asanteni sana.